Wadada zetu kutoka Saudi Arabia, kuna kitu kimoja ambacho mimi nataka kuelezea ambacho wengi wenu mlikuwa mnakidharau, lakini leo acha tukiongelelee ili kiwe msaada kwako na msaada kwa mwingine ambaye labda wewe ulikuwa unafahamu na mwenzako hana ufahamu. Wakati ukiingia kwenye nyumba, once umetoka zako nyumbani, that is Kenya, tunaongelelea sasa kutoka 254, wale watu ambao wanasafiri kwenda Saudi Arabia kwa minajili ya kufanya kazi kama house managers. Make sure that for the first time ama for the first day ile ambayo utaingia kwenye ile nyumba, whatever you are being told, kile kitu chote ambacho utaambiwa kwenye ile nyumba, make sure that wewe usiwe mtu wa kuitikia naam, yes, kila kitu yes, ya kwamba kila kitu unajua. Kuna vitu baadhi ambavyo hata kama wewe wavijua, lakini haufai ama haustahili kuwaonyesha wale waajiri wako ya kwamba unavijua. Kuna vitu ambavyo ukiwaonyesha ya kwamba unavijua, basi get to know that itakuwa mazoea, maisha nenda maisha rudi, na kabisa unajua wazi kabisa before utoke zako Kenya, wewe ulipelekwa training na ukaambiwa kabisa kwamba kazi yako itakuwa hii na hii na hii, in a way that once ukifika kwenye ile nyumba ambayo umepelekwa ukafanya kazi, ukijua wazi kabisa ile kazi ambayo unapewa sio kazi ambayo ulienda training ya kule. Training hakuna hata siku moja uliambiwa ile kazi utaenda utaifanya kule. Things like cleaning ACs. Nimeona watu wengi ama nimeona wafanyaji kazi wengi wakisafisha ma AC, ma air condition. Hiyo sio kazi yako, na sidhani kama Kenya ulipopelekwa training ulifundishwa wewe kuosha mkaifa, kuosha ati AC air condition. Haukufundishwa. Kuna vitu ambavyo kama haukufundishwa achana navyo. Akikuuliza mwambie I cannot do this, I was not taught how to do this, sitaki kufanya blunder. Usiambiwe uoshe kitu, uambiwe tumia hii machine. Nowadays we know very well that wanafundisha kutoka shule za Kenya sahii zile ambazo zinafundisha ma house managers kwenda Saudi Arabia, they are being taught how to use machines, certain machines, kupiga pasi, machines za kuosha vyombo, machines za kuosha nguo, machines za kufagia, zile za kupigia deki, nini na nini, they are being taught there over there. So kama umefundishwa hiyo and you are well known, una hiyo knowledge yake, it's okay, you can do it. But ukijua kabisa hauna hiyo knowledge, achana na hiyo kitu. Kwa sababu gani? Kitakuja kuramba, alafu mwisho wa siku itakuwa wewe mwenyewe ndio umesababisha. Kuna pasi tofauti nyingi. Kuna watu wanatumia hizi pasi za kawaida ambazo tunatumia Kenya za electronic, na kuna zingine watu wanatumia pasi za steam. Kama hujafundishwa kutumia pasi za steam, mwambie hujui. Afadhali mara 20 na kupeleke zako nyumbani kuliko umwambie unajua, ufanye uharibu, kikurambe, uje uliapa kwenye mahadhara useme kimekuramba, wataka msaidizi ama wataka usaidizi. Kila mtu atakuangalia hivi, hakuna ambaye atakusaidia. So let's be very careful eh. Nimeona nilete huu na ujumbe kwa sababu kuna mtu amenitumia voice note ya kwamba ameachishwa kazi kwenye probation period na ameambiwa rudi zake nyumbani. Kwa sababu gani? Amesema yajua kufanya vitu fulani na alipopewa vitu afanye akakataa kufanya, kusema kwamba sio kazi iliyompeleka kule. There's no way that leo wewe utaambiwa uoshe gari ya mwajiri wako, uende ukaioshe vizuri, alafu kesho uambiwe enda ukaoshe ile gari, the same gari, uambie sio kazi iliyonileta huku. Kwa nini jana uliosha nayo si kazi ilikuleta huko? Jana uliosha, ndio maana akajua wewe leo unajua kuosha gari, kwa sababu uliosha vizuri na ukaiosha taratibu na ukaiosha makini sana. Leo anakuambia enda kuosha gari nyingine, unasema sio kazi iliyokupeleka huko. Kwa nini ulipoambiwa uoshe ile gari at the first time haukukataa? Mpaka leo ndio unaambiwa rudia kaoshe ile gari, ndio anza kukataa tena. Kataa from the word go. From the word go. Ukishafika ukiambiwa sijui hivi na hivi na hivi, mwambie hii sio kazi iliyoleta hapa madam. Clear. Yes, atakuogopa pia, atakuheshimu, atakupa zile kazi ambazo zimekupeleka pale, rather than ukubali kupika chapati, kesho utaletwa bandali ya kilo sijui ngapi 20 uambiwe uzipike, kwa sababu kuna wageni wanakuja, na kwa sababu unajua kupika chapati na ulionyesha kwamba unajua kupika chapati, you have to cook them, my friend. Kwa sababu gani? You showed them that you know how to cook, so you must do it. Na usipofanya atakuita ni mjeuri, ama atakwambia wewe unkataa kazi na atakukata mshahara. Kwa sababu gani? Atakwambia tulikupa kazi ukakataa. So be very careful with these guys. That's why I'm always telling people, siku ya kwanza ambayo utaingia Uarabuni ndio siku ambayo itadetermine wewe jinsi gani ambayo utabebana na wale Waarabu wako. Kuna watu ambao wanafanya kazi kwa Waarabu, I'm telling you, ambao Waarabu wanamuogopa yule mfanyaji kazi. Kwa sababu gani? Wanamchukulia that huyu ni professional in a way that amekuja hapa amefundishwa zake Kenya before afike hapa, yajua kazi yake, yajua kile kitu ambacho yafaa afanye na kile kitu ambacho hafai kufanya, yajua hichi sifai kufanya, in a way that hawezi kupea kazi ya kijinga na hawawezi wakakupeleka wewe kwa nyumba nyingine ukaenda ukafanya kazi. Usipelekwe kwa nyumba nyingine ukaenda ukafanya kazi siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu umechoka, uambiwe tena pelekwa kwenye nyumba nyingine, ndio uanze kukataa, useme kwamba mimi nilikuja kufanya kazi nyinyi, sijakuja kufanya kazi watu wengine. Alafu kuja hapa KG, mimi nimepelekwa nyumba fulani, nimepelekwa nyumba fulani. Mbona zile siku za nyumba ile kataa mwanzo, kataa mwanzo kwenda hiyo nyumba nyingine for the first go. Usikubali kwenda mara ya kwanza, kataa mwanzo. Ukishakataa mara ya kwanza, for the second time akikwambia uende, Unaweza ukaripoti kwa ofisi yako ama kwa management yako ambayo imekutoa Kenya, au unaweza kuja kwangu pia mimi at least nikakuwa na mdomo wa kukutetea. Lakini sio utakuja kwangu utaniambia, "KG, mimi nimepelekwa kwenye nyumba tatu nikafanya kazi," wakati nyumba mbili ulizifagia ama nyumba moja ulifagia kwa sababu labda ulipewa tip, alafu leo ndio umeambiwa kafagia kwenye nyumba ya nne unakataa. Automatically utaambiwa ni mjeuri ama utaambiwa umekataa kazi, kwa sababu at once ulikubali kwenda, lakini second time ndio unakataa kwenda. Hata yule mtu atakuchukuliaje? Atakuchukulia wewe ni mwongo, ama atakuchukulia wewe hutaki kufanya ile kazi, ama atakuchukulia in a way that una madharau vile kind of it. Nafikiri ishaeleweka hapo. So nafikiri ukiambiwa at the first time ya kwamba fanya kitu fulani na fulani na fulani, kama unaonyesha kwamba umekataa, kama hukitaki kile kitu, kataa from the word go, lakini usikubali kukifanya alafu mwisho wa siku baadaye uje ugeuke tena useme ya kwamba waonewa. Ile mara ya kwanza ukishaambiwa fanya, kama umeona kwamba hiyo kitu haikuhusu ama umeona kwamba hiyo kitu wewe na hiyo kitu haziendani, basi kataa from the word go, lakini usisubirie mpaka mwishowe umechoka ama mwishowe umeona kile kitu kimekinai ndio unakuja nakataa. Umeambiwa ufagie ghorofa 10, sijui ufagie floor nne, sijui na kila siku unafagia, lakini baada ya miezi 3 unaona mshahara uongezi, unaanza kulalamika, unasema, "Ah, mimi siwezi fagia, hizo floor ni nyingi." Mbona mara ya kwanza ama zile siku za nyuma ulikuwa unafagia? Sasa kitu gani ambacho kinakufanya mpaka uwe huwezi kufagia tena? Why is it so? So I think from the first go ama from the word go, ile mara ya kwanza ndio itadetermine wewe na yule Mwarabu ambao unafanya kazi naye. Mimi naongea hivi, najua I already talked about this one before, long time ago, nafikiri almost 4 months before, lakini sasa kwa sababu nimepata malalamishi, bado still watu wanalalamika kulingana na hili swala, that's why I decided to come back here kusisitiza tena na hiyo story. You guys, I really love you. Of those ladies who are working in Saudi Arabia, working in Qatar and Gulf countries, ambao mnafanya kama house managers, mimi nawapenda sana. Kwa sababu gani? Wanasema nyinyi mmejitolea kwa udi na uvumba ili kujitetea nyinyi wenyewe, hamkukubali kuchukua vya bure bure. Wapo wasichana wengi sana ambao wameshindwa kusafiri, ambao wako Kenya mpaka sasa hii wameona ni bora mara 20 kujiuza mili yao ili wapate maokoto, lakini kwa sababu nyinyi mulicheki mkaona kwamba mna nguvu zenu, mna mikono yenu miwili, mna midomo, mna macho, mna miguu na mna nguvu za kufanya kazi mpaka mpate pesa, ndio mkaamua kusafiri zenu kwenda Saudi Arabia ama kwenda Gulf country, nchi yoyote ile, ili kutafuta maokoto. Basi na nyinyi maokoto yenu yale ambayo mnayatafuta, Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia nguvu na azidi kuwapa hekma ili myatafute kwa udi na uvumba na kwa heshima kabisa. Lakini kabisa kamwe usikubali kubeba ufala, usikubali kubeba ujinga just because unatafuta maokoto. Mimi wanasema mara 20, mara 100, afadhali uregeshwe nyumbani ukiwa mzima salama salmini kuliko uendelee kuvumilia mahali ambapo unateseka, urudi nyumbani ukiwa kiwete ama urudi nyumbani ukiwa disabled. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.